Evangelist Mwaniki. Tumeingia tuwe tukisikia hiyo neno. We have our pastor around, tutamkaribisha katika jina la Yesu. Tutasikia neno la Mungu ambalo ningetaka tulisikie katika jina la Yesu. Tungetaka kuanza na neno la Mungu kutoka kitabu cha Luke 18 verses 1. Neno mzuri sana ambayo huwa inanitia nguvu katika maishani mwangu. I thank God for that time Mungu amekuwa na mimi. Mungu amekuwa akipelekana na mimi. I thank God ati amenitoa kwenye nimetoka hadi nikafika hapa studio in the mighty name of Jesus. Wewe unaniangalia pahali pale, may God bless you and may God bless you as we go on with our show. Nataka tusikie neno la Mungu kutoka kitabu cha Luke 18 verses 1. Naye Mungu atatubariki. Neno la Mungu from the book of Luke chapter 18, it says that at always pray and not give up because miracles happen every day. Hili neno ni neno ambalo huwa linanisaidia sana katika maisha yangu, ati tuwe tukiomba kwa sababu kuna mambo nafanyika katika maisha yetu katika jina la Yesu. Hili neno ni ambalo ukilitamani likiwa ndani yako katika maisha yako, hili jambo na ukiomba, juu maombezi ni kitu ya maana katika maisha yako katika jina la Yesu. Hili neno hata ukiwa mgonjwa, hata ukiwa na mambo inakusumbua katika maisha yako, ukiyaombea yote inaboromoka, kwa sababu tuna Mungu aliye mbinguni, anatenda makubwa, anatenda makubwa. Hata uko pahali pale unaniangalilia, unasikiza this show from Baraka TV. May God bless. Pray. Akiwa ni kuna jambo linakusumbua katika maisha yako, yote ibomoe kwa maombi, because even the word of God says, neno la Mungu linatuambia ati tutakapoomba atatupea, from Mathayo 7:7. And this word nayo huwa inanibarikisha sana, ati utakapoomba nitakupa, utakapogonga gonga nitakufungulia katika jina la Yesu. Wewe ambao uko pahali pale, akiwa unagonga gonga murango, unaambia Mungu jambo katika maisha yako, endelea tu kuambia Mungu mambo mazuri katika maisha yako, naye Mungu atatenda, because you have God in heaven. We have God in heaven. Tomorrow we have elections and we must pray. Na even the prayers, we have six things tutaangalia katika maombezi ambayo, what is the importance of praying, tutaziona. We have election at Nyandarua County. Na maombezi ni kitu ya maana. Tunajua hilo jambo litaanza mzuri na litamalizika mzuri. Hili dunia sio sisi tulijileta. Is God who is in heaven ndiye alituleta kwa hili dunia. Kwa wewe unaniangalilia pahali pale, endelea kwa maombezi, endelea kuombea hili Kenya, naye Mungu atakubariki. Hii dunia si tuna mambo mengi. As we go on praying, wacha tuendelee tusikize mambo masita ambayo Mungu, six reasons of prayers. Tutaangalia kwanza ambayo inasema prayers draws you near God. Tutasoma kitabu cha Mungu kutoka James, kitabu cha James 4:8, naye Mungu atatubariki. May God bless you. Endelea kuingia katika Baraka TV. This is the show that we have been preparing. Tulipoiweka pahali pale tuliona wengi wakitaka kukufikiwa na hili Injili, naye Mungu atambariki. Ningetaka tusikie hili neno, naye Mungu atatubariki. May God bless you. Tuendelee, go on, endelea tu kuingia.
na Mungu atakubariki. Kwa sababu siku ya leo tulikuwa tumeiandaa kwa maombezi. Najua kuna mambo Mungu anaifanya katika maisha yetu. Hata uko pahali pale. Tuna vijana wengi wako pahali pale wanajionea vile dunia inaendelea, mambo ambayo inafanyika. Endelea pahali pale, endelea kwa maombezi akiwa unaomba. Enda kanisa, kuwa kwa maombezi. Ambia Mungu, mimi wacha nijigawe kutoka kwa wale waovu. Wacha mimi nijigawe kutoka kwa hawa wanatambia mbovu. Mimi wacha mimi nijigawe niwe nikiwe niki represent Mungu. Tubarikiwe sana tunakapoingia katika Baraka TV. May God bless you. Tunaangalia kitabu cha James 4, James 4:8, and this word is good for me as we go on. Naye Mungu atambariki. Hili neno ni zuri sana katika maisha yetu. Inasema, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa marafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Mimi ningetaka kukuomba wewe unajiangalilia mimi pahali pale, ati usitake kukua marafiki wa dunia na uwe adui wa Mungu. Mimi ningekuomba katika jambo unalifanya jioni ya leo, jaribu kuachana nayo, kwa sababu ukata kuachana nayo mambo ingine ya hili dunia ndio inatuma Mungu anatuondokea. Lakini ukikuwa adui na dunia utakuwa marafiki na Mungu. In the mighty name of Jesus. Nataka tuangalie hilo, tuende hiyo ingine ambayo ni maneno mazuri. Ni maneno mazuri. Wewe unaiangalia pahali pale. Ni maneno mazuri. Ati I will be with you. I will pray draws you near God. Praise be to God. Ati inatuma ukaribie karibu na Mungu katika jina la Yesu. Twende ya pili. Ati prayers brings peace to the heart. Ati maombi inaleta amani katika moyoni mwako. Ukiwa na Mungu ama ukiomba sana, Mungu anakukaribia katika jina la Yesu. Nataka tuende tuangalie Wafilipi 4:6 ambalo na tutabarikiwa. Tuendelee. Hii ni injili ambayo tumeiandaa ili ifikie dunia mzima, ambayo tunaona kuna mambo mengi yanafanyika, na tukikaa kwa maombezi mambo makubwa yanafanyika. Ati that Luke ambayo tumesoma, ati go on praying because miracles happen every day. Praise be to God. Tuendelee kuingia pahali pale, comment. Akiwa hata kuna jambo inakusumbua, ingia pahali pale, comment, tutaiombea yote na itaisha katika jina la Yesu. Akiwa ni jambo ya magonjwa yote, because even the word of God, it told us that we have that power to command devils. Hey, the mighty name of Jesus. Even if it's a demons, akiwa ni magonjwa imeingilia katika maisha yako, umejaribu kuingililia, umejaribu kutoa madhabihu, imekataa. Is lack of faith. Lakini ukiwa na faith katika maisha yako, yote itakuwa mazuri katika jina la Yesu. Nataka tuingie katika Philippians, naye Mungu anatenda makubwa in the mighty name of Jesus. Tuendelee kuingia pahali pale, tutakapoendelea tukisikia neno, naye Mungu atatubariki katika jina la Yesu. Philippians 4:6. 4:6. Na tunabarikiwa, tunaona mnaendelea kuingia. May God bless you, may God bless you. Tusome hilo neno, ni neno mzuri sana. Linasema, do not be anxious about anything, but in every situation, by praying and petition, With thanksgiving, present your request to God. Praise be to God. Ati kila kitu na kila jambo uwe unaiombea, kwa sababu kuna mambo Mungu anaenda kutenda. Hili neno lilikuwa linanibariki nilipokuwa nikiendelea kulisoma, nikiangalia hiyo mambo sita ambayo ni mazuri katika maombezi, nilikuwa inanitia moyo katika maisha yangu. Mimi ningetaka kuambia Mungu asante kwa sababu kwa maombezi kuna mambo makubwa. As we go shining, we go shining with prayers. Kwa sababu maombezi inabomoa madhabihu, mambo ambayo iliwekelewa katika familia yenu. Yote unaweza ibomoa ukipitia maombezi. Maombezi ni maana katika maisha yako. Kitu kingine ningetaka kukuongelesha mtazamaji wangu, ati hata neno la Mungu ni kitu ya maana katika maisha yako. Mimi ningekuomba utakapokuwa ukienda kila pahali, endelea ukiongozwa na Roho Mtakatifu, endelea ukiongozwa na maombi, endelea ukiongozwa na neno la Mungu, kwa sababu hata neno la Mungu linasema hili neno lina uhai katika jina la Yesu. Hili neno lina uhai in the mighty name of Jesus. Kwa sababu utakaposoma hili neno, njia zinayeyuka. Njia, unapata njia ya kupitia katika magonjwa, unapata njia katika mambo iliyoekelewa katika familia yenu yote, unapata njia katika jina la Yesu. Tuendelee tu kuingia pahali pale. Akiwa kuna jambo unasikia ungetaka kuambia Mungu, anza kuomba sasa. Anza kuambia Mungu kitu katika maisha yako. Tutakapoendelea na hili neno, anza kunena na Mungu wako. Anza kuambia Mungu wako jambo ambalo ungependa akufanyie katika maisha yako. Kuna wengi, hey, kuna wengi wana magonjwa. Na ingine akiwa Mungu alikuwa anaponya, hata wewe anaweza ponya. Hakuna ugonjwa Mungu hawezi ponya. He is our origin. Even wewe, hata ujinani alikuleta katika hii dunia is the God himself. Ni yeye anaweza sema ni yeye amekuleta kwa hii dunia. And as you go on, ambia Mungu kitu katika maisha yako. Ningetaka tuangalie jambo ya tatu. Prayers strengthens the weary soul. Hata prayers zinatuma uwe na moyo na nguvu ingine katika maisha yako. Na tutakapoangalia pointi ya tatu, tutaingia katika neno la Mungu, naye Mungu atatubariki. Tuangalie jambo ingine, jambo ya nne, prayers aligns you with all with God. Praise be to God. Ati ambacho unaomba Mungu katika maisha yako inakukaribisha karibu na Mungu katika jina la Yesu. Ati maombezi inatuma uwe kwa njia za Mungu. Ai, praise be to God. Inakukaribisha karibu na Mungu. Tumeona mambo mengi ikifanyika. Tumeona viwete wakitembea. As you have faith. If you have faith in your heart, if you have faith in your family, if you have faith in your country, hakuna jambo baya inaweza fanyika. Kwa sababu maombezi ni kitu ya maana. Unakapoomba, ombea familia yako. Mambo mengine yanafanyika katika familia zetu na tunashindwa mbona mambo mengine yanafanyika. Is lack of prayers. Lakini ukiomba, hey, praise be to God. Lakini ukiomba, mambo mazuri yanafanyika. Mambo mazuri yanaingia katika familia yako. Akiwa ni wengine wamekosa kazi. Wengine nasikia wengine vijana wanasema hawana kazi. Unatokea kwa maandamano. You lose your life. Hey, the mighty name of Jesus. Wacha kutokea kwa maandamano. Omba Mungu atengeneze njia katika maisha yako katika jina la Yesu. Tutakapoendelea tuendelee tu na neno la Mungu. Jambo ya tano, prayers opens the door for God's help. Hey. Ati maombezi inafungua milango ya usaidizi ya Mungu. Utakapoomba Mungu, hey, Mungu na yeye analeta hiyo ambalo unaomba, that help.
Unaomba kutoka kwa Mungu, Mungu anafungua milango. Akiwa ni makazi, unaanza kupata kazi. Akiwa ni kitu haukuwa katika maisha yako, unapata katika jina la Yesu. Akiwa ni hiyo magonjwa, yote inabomoka katika familia, in the mighty name of Jesus. Hata wewe uko pahali pale, hili jioni ya leo mimi ningetaka kukuombea. Hiyo magonjwa iko katika maisha yako yote unaweza ibomoa katika maombezi. Hata mimi akiwa si maombezi, singekuwa nimefika pahali hapa. Hata wewe uko pahali pale, unaambia Mungu, tengeneza njia, tengeneza njia katika maisha yangu. Ambia Mungu, tengeneza njia katika jina la Yesu, kwa sababu tumeambiwa maombezi inatengeneza njia, naye Mungu anakupa mahitaji ambayo umemuomba katika jina la Yesu. Ningetaka tuangalie jambo ya mwisho ambayo ni prayers changes both circumstances or and peoples. Tutasoma katika James 5:16, naye Mungu atatubariki. Tutarudi katika neno la Mungu katika James, tuendelee kuingia pahali pale tutakapoendelea tukisikia neno. Bado hatujasikia neno. We have a man of God inside the house, naye Mungu atatubariki. Amekuwa katika in our show, so tuendelee kuingia pahali pale, naye Mungu atatubariki in the mighty name of Jesus. Tutasoma James 5:16. Najua Mungu anatenda makubwa. James 5:16. Na mambo yote yanawezekana tukiwa na Mungu, na mambo yote yanawezekana ukiwa na Mungu, mambo yote yanawezekana ukiwa naye. Oh, tumepata neno la Mungu. Therefore confess your sins to each other and pray for each other so that you may be healed in the mighty name of Jesus. At you confess your sins. Mwĩrirei thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. In the mighty name of Jesus. Kwa sababu neno nasema confess your sins to each other and pray for each other so that you may be healed. As you confess your sins, hiyo magonjwa uko nayo, labda ni watoto wanakusumbua wewe mzazi, confess your sins, naye Mungu atatengeneza njia. Hiyo ni ugonjwa ya roho ukiona watoto wakipotea, lakini unaweza, hey, you can confess. Na hiyo magonjwa ya roho ya kuona watoto wakiteseka inaisha katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Ningetaka mimi nifikisha pahali pale to our show because you have man of God inside the studio. May God bless you. Ningetaka kumkaribisha pahali hapa hivyo naye in the mighty name of Jesus.
Asante sana, asante sana, asante sana mtazamaji wangu wa Baraka TV Kakioka tena wagithoma kiugo, na najua ya kwamba popote ulipo umeweza kupata show kwa njia mwafaka tena kabisa, na ndiposa nasema ya kwamba zidi kuandika ujumbe wako mfupi pale uniambie nipate ukiwa kaunti gani niweze kukutambua tena kwa njia mwafaka. Kwa wana moto wa Ngai umekwaje namna gani? Si imeenda namna gani? So imekuwaje?
Imekuwa poa kabisa.
Aha.
Tumehubiri neno, tumeona makubwa ikifanyika.
Aha. Eh.
Ningetaka uobee hilo neno, mtumishi wa Mungu.
Aha.
Nivo kuna mambo, watu wana mambo mengi pahali pale. Kuna wengine wana magonjwa, kuna wengine wana misingi ilipandwa na kina shosho na kina guka, lakini tunaweza ibomoa.
Mm. Mm. Kabisa. Eh.
Juu neno la leo lilikuwa linasema ati maombezi inaweza bomoa.
Aha. Mm.
As you confess, inaweza bomoa.
Maombi. Mhm. Kwa hivyo maombi inafanya kazi ya kubomoa kila misingi ambayo shetani imeweka Na kupanda misingi ya Mwenyezi Mungu. Na kipenda tuweze kuomba katika jina la Yesu ili tuweze kusoma jumbe kadhaa ambazo mtazamaji wangu wa Baraka TV umeweza kutuandikia pale, na najua kwamba tutakutambua katika njia inayofaa. Kwa sasa tuweze kuomba, kisha tutarudi turejelee ndani ya mitambo vizuri kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na najua kwamba tutaweza kubarikiwa sana. Zidi kuniandikia ujumbe wako mfupi pale, niambie nipate ukiwa kaunti gani. Lakini kwa sasa tuweze kuomba kwa jina la Yesu. Baba wetu na mtakatifu, tunakushukuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa sababu ya show Bwana tuliyoletewa na mwinjilisti ambaye ni Mwaniki. Bwana umenena pamoja naye ukamwambia kwamba maombi inafanya kazi na maombi inavunja kila misingi ya shetani ambayo imepandwa. Ndiposa mfalme tunakuomba, ndiposa mfalme tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakung'oa kila mipango na ambayo shetani amepanda katika msingi wa Kenya na misingi ambayo shetani amepanda kwenye jamii tofauti. Tutangaza ya kwamba maombi inafanya kazi na twatingiza kila misingi ya ibilisi na kusema ya kwamba kila misingi ikang'ooke kwa mizizi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natangaza ya kwamba wapendwa, misingi iliyopandwa ndani yao, kuna wengine misingi ya magonjwa imepandwa katika maisha yao, lakini kwa jina la Yesu Kristo kupitia show hii twang'oa kila misingi ya ibilisi, misingi ya magonjwa ikang'ooke, misingi ya mashida ikang'ooke, misingi ya kuhangaika ikang'ooke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, tumeona ya kwamba maombi inang'oa kila msingi wa shaitani. Kuna wengine walipandiwa misingi ya kutoendelea, lakini tuwatangaza nguvu za Bwana, tuwatangaza uwezo wa Jehova, tuwatangaza nguvu za msalaba zikafanye kazi juu ya maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Waliopandiwa magonjwa ikang'ooke, waliopandiwa vitina zikang'ooke, waliopandiwa chuki zikang'ooke, waliopandiwa matatizo kwenye jamii zao zikang'ooke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninang'oa kila misingi ya mapepo na kuziangusha na kusema ya kwamba wapendwa hawa, misingi yote iliyopandwa, kuna wengine zilipandwa na mababu zao na nyanya zao, zingine zilipandwa kupitia laana, lakini tuwazing'oa kwa jina la Yesu na kutangaza msalaba na damu ya Yesu ikafanye kazi juu ya maisha yao. Tumeona ya kwamba maombi inaleta amani wakati watu wanatubu dhambi zao. Ndiposa mfalme tunatubu dhambi zetu na kutangaza ya kwamba taifa la Kenya litasimama kwa njia yako, taifa la Kenya litasimama kwa njia yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na tutangaza ya kwamba mfalme, dhambi zote na ambazo tunaweza kuwa tumetenda, Bwana ukatusamehe na ukatuinue, ukatutende mambo mema kwa jina la Yesu. Natangaza ya kwamba wapendwa ambao wanajitazamia, kuna wengine wanakuhitaji kwa sababu ya kazi, Bwana natangaza kazi ikaonekane. Kuna wengine wanakuhitaji kwa sababu ya amani, natangaza amani ikaonekane. Kuna wengine wanakuhitaji kwa sababu ya ndoa zao, Bwana naomba ukaonekane. Kuna wengine wanakuhitaji kwa sababu ya afya zao, magonjwa tofauti imewasumbua, Bwana natangaza ukaonekane kwa jina la Yesu Kristo. Bariki kila mmoja mfalme, wakiwa manyumbani pamoja na watoto wao. Kuna wengine wangependa familia yao ikaokolewe, Bwana ukawaokolee na ukawatendea mema kwa jina la Yesu Kristo twaomba hata na kuamini. Amen. Asante sana mtazamaji wangu. Zote tuseme amen. Najua kwamba popote ulipo mtazamaji wangu umepokea mambo hayo mazuri ambayo tumeletewa na mwinjilisti ambaye ni Evangelist Mwaniki ndani ya show ya siku ya leo. Evangelist, ni kwenda ũkĩgeithie andũ aigana ũna arĩa ũkĩrire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũka thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ.
Asante sana kwa nafasi hii ya kufika katika Baraka TV. Thank you my director, may God bless you juu ya kunikubalisha na kunipa fursa hiyo ya kufika pahali hapa niweze kuhubiri Injili. May God bless you. May God, kila kitu ambacho unaomba Mungu, Mungu akupe katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa sasa niliambia watu kadhaa na kuja katika hili Injili katika Baraka TV. Ningetaka kusalimia Mama Kamau, tunafanya biashara na yeye. May God bless you. Ningetaka kusalimia my boys Lawrence akiwa pale GM Gilgil. May God bless you. Nimemwambia nakuja pahali hapa, nimemsalimia sana. May God bless you. Ningetaka kusalimia my reverend akiwa huko Nyandarua, our Reverend Goge. May God bless you.
Mungu nimewasalimia sana na nimeshukuru sana kufika pahali hapa. Tulipo posti this empowerment niliona mliingia kwa nguvu sana, na nasema Mungu awabariki sana. Amen.
No wageithia andũ a kwanyu kana ni wage gwa kũinũka we.
Nimesalimia wote.
Asante.
May God bless you.
Asante sana watazamaji wetu wa Baraka TV, ningependa kusoma ujumbe mbili tatu na ambao basi umeweza kuandikwa na watu wachache kwenye ukurasa wetu wa Baraka TV na pia katika Full Gospel Ogutu. Tuweze kusoma ujumbe kadhaa na ambazo zimeandikwa na wapendwa. Ningetaka kusoma ujumbe kadhaa, nazidi kuona watazamaji wamezidi kuingia ndani ya studio. Naona mtu ambaye anaitwa nani huyu? Huyu anaitwa Ruth Njuguna, aliingia akiwa wa kwanza, anasema ako tune tena sana sana akiwa kule Eburu. Na mtu ambaye anaitwa Miriam Wanjiku, anamwona na mitambo, anasema pia ako ndani mitambo tena kabisa. Asante sana Miriam Wanjiku. Na mtu ambaye anaitwa Monica HK Mani anasema blessed sana. Magi Njigwa anasema kabisa uko ndani mitambo. Asante sana Magi Njigwa. Full Gospel Ogutu nimekucheki pia. Evangelist Dennis Mwangi anasema tune sana from Kajiado County. Kajiado ramimenya.
Ila amenya.
Mũndũ ũgwĩtwo Evangelist Dennis Mwangi anasema ako kule Kajiado County, bado anasoma na kukula vitabu mahala pale.
Yes. Asante sana. Asante. Asante.
Asante sana kina Mori Kidongo Dongi anasema ya kwamba sound iko mwecheche. Asante sana. Mtu ambaye anaitwa nani huyu? Faith Jerry, nimekuona unasema ya kwamba uko ndani ukiwa Langaranga. Asante sana. Antonio Maina, Anthony Maina kuhana ati Anthony anasema ya kwamba one of my favorites. Asante sana. Evangelist Dennis Mwangi anasema ya kwamba powerful word of God and power of word and prayers. Oh, hallelujah. Asante sana Evangelist Dennis Mwangi. Na mtu ambaye anaitwa nani huyu? Namcheki mtu ambaye anaitwa Grace Njoroge anasema ya kwamba from Karonga niko ndani. Huyu ni wa Kamoro, ni huyu wa Kamoro ule wendagia hardware. Anasema ko ndani kabisa akiwa kule Kalonga.
Mungu ambariki sana. Asante.
Naye kazi yako ya gwĩtwo Mwangi Rosemary Alice arakĩnjĩra atĩrĩrĩ, wow, these are the doings of God. More grace kuzo. Asante sana Mwangi Rosemary Alice. Asante sana. Mtu ambaye anaitwa Evangelist Dennis Mwangi anasema ya kwamba pia kupitia maombi tuombe Olkalou constituency are the will of God to prevail tomorrow and peace of the name of Jesus. Asante sana Evangelist, tazidi kuomba kwa jina la Yesu. Mtu ambaye anaitwa Neema Grace, Neema Grace anasema huyu Neema Grace no wako no wako kuria kwanyu mawiku, anasema anwagafte, anasema ya kwamba more grace sana sana.
Ino akuria captain.
Na mtu ambaye anaitwa Aris Kesh, huyu ni wako ule Naikuru akiwa tune tena sana. Na mtu ambaye anaitwa Grace Njoroge anasema wasalimia watu wa Full Gospel Churches of Kenya, upendo together with Bishop Gachuhi. Apokee salamu za Grace Njoroge. Wapendo wote wa kule Karonga, upendo mnaambiwa mpokee salamu, na pia Askofu John Gachuhi apokee salamu za Grace Njoroge, ama Mama Kamoro ametuma salamu zake mahala pale. Asante sana. Mtu ambaye anaitwa RS Kesh anasema ya kwamba more grace from Nakuru. Asante sana kabisa. Richard Mbogori anasema be blessed man of God. Asante sana. Asante sana, asante sana. Nimekuona mchungaji Richard Mbogori. Usijui unanipata ukiwa kaunti gani, unaniambia kama ukiwa kaunti ile ambayo unanipokea, kama sauti iko round and clear. Sijui kama ni loud and clear ama ni round and clear. Andũ a Nyandarua, we don't know how to speak out or to spell. Najua R na L rĩ ciathũkirio nĩ waru cia kũrĩa Nyandarua.
Nilikula viazi sana.
R na L rĩ nĩ ciameririe na zilikuliwa pamoja na viazi. Sasa tunashukuru sana watazamaji wetu, na show imekuwa poa kabisa, na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tunaye tulisema issue ya empowerment, by the way, ni ya kurera the generation that we have, Gen Z, gukira uthie kirabu na gukira uthie na kuu. By the way, I normally support our Gen Zs. Gen Z, dawa sio solution na waganu ti solution. Nĩnderaga andũ atĩ ona ũngĩkorwo wĩ mũini, kama wewe ni mwimbaji na ungetaka kurecord audio na ungetaka kufanya video shooting, ungetaka kuhostiwa, ungetaka biashara yako ambayo umeweka kama Gen Z advertiwe, we are going to do for you. Bora ni kunegotiate na sisi, lakini show tũtiramarĩhia, nĩ ku empower mbeũ njĩthĩ.
Ni free.
Indo ta nyĩmbo nĩcio makarĩha producer, to producer wakwa no aragetha cia mũtu.
Asante, asante.
Na video shooting, by the audio thaa ici kuruta audio, by the way, we have a special offer ya kutoa wimbo kwa waimbaji ambao the upcoming gospel ministers, nyĩmbo cia kuruta audio, audio quality For now is 3000, video shooting is 5000. Kwa hivyo kama kuna waimbaji wangetaka kuimba, I can support you. Na by the way, nĩraigua atĩrĩrĩ, nĩ ngwetha andũ 10 arĩa ngũ support, make sure nĩ makĩina, na itakuwa ni vyema tena kabisa kabisa.
Asante, asante. Asante, may God bless you.
Asante sana. Mtu ambaye anaitwa Evangelist, nimekucheki ndani ya mitambo, unasema ya kwamba blessed sana. Umesema uko ndani ya mitambo, asante sana, God bless you sana watazamaji wetu kwa jinsi ambavyo mmezidi kuingia ndani ya mitambo, nami nasema ya kwamba sina la ziada bali ni kutamatisha show siku ya leo. Nasema ya kwamba chochote kina mwanzo kina mwisho, na muda ukitupa kisogo. Sisi nasi ni nani? Tunaelekea kule ambapo tunasema ni wakati wa kipindi cha Lala Salama. Kama ungependa kutuma salamu zako, niandikie ujumbe wako pale mfupi, utume salamu zako kwa watu wawili. By the way, thaa ici ndĩrathoma comment cia kũgeithania, utume ngeithi ciaku kũrĩ andũ erĩ atatũ. Na by the way, kama wewe pia unashughulika na live streamings na ungetaka kuimprove your sound, kama unachukuanga video unasikia ziko na echo, by the way, I can help you for free to minimize that, because my aim ni ya kwamba watu wahubiri kote nchini. Nitakupatia devices, nitakuonyesha devices ambazo unaweza hubiri nazo live streaming bila echo, bila echo. No tukimbo fulani ngukwira ugure na tutingikinyia 3,000, by the way. Asante sana. Nitakuonyesha zile cable zinatumika. My aim, sichagui kanisa, mapasta yupi, bora mimi naweza kusaidia kuhubiri neno la Bwana. Pia unaweza taka kufanya live streaming quality, unashangaa utafanya namna gani live streaming quality. Hiyo yote naweza kusupport mpaka uweze kufikania ndoto zako na maono yako. Wale generation ambao wanapenda live streaming pia, hiyo yote tunafanya video coverage na kila kitu pia tunafanya kabisa sana sana, na tunashukuru sana. This month ni mweri wa mũgwanja, kindu taramenya ni atiriri, it is my birthday in loading, my birthday loading.
Loading.
Loading tariki 18.
Takuimbia happy birthday.
Tariki 18, by the way, nĩngwetha nĩngũmenya kana tũkarĩra keki thĩinĩ wa studio. Tariki 18 nĩ birthday ya mũndũ ũyũ ũrona haha, no arakũra.
Twakuimbia happy birthday to you.
Alright. Alright. Asante sana. Tumesema tunasoma ujumbe ambayo ni ya kutuma salamu. Unasalimia watu wawili watatu na tag wengine ndani ya mitambo. Naona mtu ambaye anaitwa Pastor Cosmas Likanya anasema ndani kwa mitambo kutoka Kahembe kwa Kongo.
Asante.
Gai, kwa Kongo kuhana ati mutungatiri Pastor Cosmas Likanya. Nimekucheki ndani ya mitambo. Tuma salamu mbili tatu kwa watu wanne. By the way, saa hii kama uko ndani ya mitambo, tuma salamu, tuma salamu, tuma salamu, salimia mtu. Tunamaliza, tuko na dakika 5 za kumaliza. Nimeambiwa dakika 5 ni za kusoma ujumbe za salamu. Ujumbe za salamu, dakika 5 ni za kusoma ujumbe wa salamu. Tumepata neno, tumezipokea, tumeomba, tumeshapokea maombi, tumeshaomba na zote tunashukuru. Kana kwa natia mwinjilisti.
Niguo. Na neno imekuwa mzuri sana. We thank God.
Amina.
Imekuwa smart sana.
Asante. Nione kama nitapata ujumbe mbili tatu niweze kusoma, niweze kumark register. It is time for the teacher to mark a register for those people that they tuned in into our shows. Let me start with Mr. Michael Kimani, nimekuona, Evangelist Dennis Mwangi, Monica H. Kimani, Baraka TV, Luth Njuguna, Anthony N. Maina, Pastor Ogutu, John Kimani, Phyllis Ngwiri, Kawangari Peter, Didi Ben, Faith Jerry, Betty Kerubo, Grace Njoroge, Johnny Johnny, Johnny Johnson, Marvelous Maggie, Isaac Kinanga, Monica Dongi, Monique Dongi, Bishop John Gashohi, Anthony Maina, Neema Gracie, kina Mary Kosha na kina Miriam Wanjiku, Honorable Modogoto MC Boba, na Modogoto Shishiro Ruth, Aris Keisha, akina Skadi Keti, akina Tabi Dhrinje, akina Wise Mary Kingori, David Kinyash, Mwangi Rose Aris, Rosemary Aris, Tabi Tabi Max na Full Gospel Ogutu. Acio nio make mark register ya muthenya ucio wa umuthi, na tunasema ya kwamba hapo ndipo tutaweza kutia kikomo. Lakini kabla nitie kikomo, naona kuna mtu mmoja ameingia ndani ya mitambo anaitwa Francis Kimemia, anasema ya kwamba be blessed ndungata cia Ngai. Asante sana. Na Francis Kimemia kohana atia? Asante sana. Evangelist Dennis Mwangi anasema ya kwamba Anthony Mwangi na my spiritual dad Pastor Timothy Wawelo na hiyo Na hiyo keki ikuje. Hiyo keki rĩu njũrie atĩrĩrĩ, mũndũ wĩna mwana aciarwo nĩwe ũtwaraga indo kana nĩwe ũrehagĩrwo indo?
Wanaitisha nĩ mathi kũmĩtia. Ĩĩ, nĩ ũrehagĩrwo, nĩ ũrehagĩrwo.
Bas mũtikĩambi kũrehe. Nĩkĩ wewe ũyũ aranjĩtia keki rĩ? Ũyũ aranjĩtia keki. Asante sana mũndũ gwĩtwo Evangelist Dennis Mwangi, keki nĩ ĩgũgĩũka. Asante sana kabisa Francis, nimeona ndani ya mitambo. Sisi tunasema namna gani? Wĩna kiugo kĩa mũico ũngĩenda kwĩra mũrereri ũtanoma thĩinĩ wa tabarĩra?
Mimi kwangu ningetaka tukae kwa maombi tondu muthenya wa rucio twina siasa, twina election haria Ol Kalou. Niĩ nĩ ngũhoya all Kenyans, na kio we ni muombaji Mungu wikare mahoya-inĩ tondu pastor, maũndũ nĩ marathiĩ ũkona matirathiĩ wega. Unaona watu wanapoteza, vijana wadogo wanapoteza uhai wao.
Aha.
Tuombe Mungu siku ya kesho iwe iongozwe na Mungu, isiwe ati that election itakuwa peke yake, wacha iongozwe na Mungu.
Kabisa. Amina.
Mimi ningetaka kila mtu ananiangalilia pahali pale, na unaomba, kaa katika maombezi na Mungu naye atakubariki, na nimeshukuru sana, asante.
Asante. Bwana awabariki watazamaji wetu. Tunasema ya kwamba kesho ni siku na kesho ni ile siku tunakuanga na show ya TBT, kuririkana kuria Ngai aturutite. Tunakumbuka kule Mungu ametutoa. Siku ya kesho saa 2 mpaka saa 3 itakuwa ni TBT show, na pia inawezekana tutakuwa na guest, na mimi nasema ya kwamba kanda ni mitambo, tuzidi kubarikiwa pamoja. Na mimi nasema ya kwamba kesho ni siku, na kutakia usiku mwema, usiku mwanana. Mwenyezi Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Ndiposa nasema ya.